Naam, kama unavyoona ikiwa ni kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo inaadhimishwa kila tarehe 8 ya mwezi wa tatu ya mwaka. Basi leo katika hospitali ya wilaya ya Lushoto kwenye jengo la mama na mtoto kumefanyika usafi, ambapo mimi pia ni mmoja wa wadau ambao nimeweza kufika hapa na kushiriki shughuli hiyo ambayo kama unavyoona nimelishikilia slasher almaarufu kama kwanja nikiwa naendelea kufanya usafi hapa. Sasa nini cha kufanya ni kwamba tuelekee hapa tuweze kuliona jengo lenyewe ambalo lipo lilifanyiwa usafi, lakini mbali na hivyo pia kuweza kuiona mazingira mazima ya kile ambacho kinazungumziwa hapa. So kwa mantiki hiyo ni kwamba hili ndilo jengo liloko nyuma yangu ambalo linazungumziwa, jengo la mama na mtoto lililopo katika hospitali ya wilaya Lushoto. Ni jengo jipya kabisa likiwa limebeba huduma zote za mama na mtoto, kuanzia akiwa mjamzito akiletwa hapa mpaka akijifungua hadi kuweza kutoka hapa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba hili ndio jengo ambalo litakuwa linatunza mazingira hayo ya mama. Hapa tunaelekea kwenda kuona kile ambacho kinaendelea katika jengo hili. Ni jengo ambalo lipo katika hatua za mwisho kabisa za ujenzi. Kwa hiyo panapo majaliwa kutokana na bidii za serikali lakini pia bidii za wadau wa kiafya, basi jengo hili litakwenda kukamilika na kuweza kuanza huduma zake rasmi na watu kuweza kupatiwa huduma hapa, hususan wanawake pamoja na watoto. Ndio maana likiitwa jengo la mama na mtoto. Mimi kwa namna moja ama nyingine nikushukuru sana wewe ambaye bado unaendelea kutuamini na kuweza kubaki na sisi katika chaneli yetu kwa ajili ya kuweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea kila siku. Hapa ni hospitali ya wilaya ya Lushoto na kama unavyoona nyuma yangu ndipo lilipo jengo hili la mama na mtoto, na hiyo unayoiona hapo sio picha ya jengo lingine, ni picha hiyo ya jengo la mama na mtoto, ni image nzima ya jengo la mama na mtoto. Karibu sana kuweza kuhudumiwa katika jengo hili, ewe mwanamke, lakini pamoja na mtoto wako. Basi karibu na endelea kubaki hapa kwa ajili ya kuweza kupata updates za popote. Kila la heri.
Ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii hapa Lushoto. Tupo hapa katika eneo la hospitali, tunafanya usafi kama sehemu ya shughuli za kuelekea katika siku ya wanawake duniani ambayo kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3 inaadhimishwa. Kwa hiyo hizi ni shughuli za utangulizi ambazo ikifika siku ya kilele tarehe 8 mwezi wa 3 tunazitolea taarifa. Kwa hiyo tuko hapa wadau mbalimbali, jeshi la polisi kama mlivyoona, wakuu wa idara na wananchi. Tuko hapa tunasaidiana katika kufanya usafi katika jengo, katika eneo la hospitali.
Na ni kwa nini mmeweza kuwashirikisha askari?
Tumeweza kuwashirikisha askari kwa sababu askari nao ni wadau kama wadau wengine. Watu wakati mwingine wanasahau sana kuwashirikisha, lakini askari unapowashirikisha, kwa kuwa wao ni watu ambao ni wa jamii na wanasimamia usalama kwenye jamii, huwa mara nyingi wanashiriki tu, hawana neno.
Je, katika hili kufanya ni moja pia ya kitu cha kuweka usalama zaidi kwa wagonjwa ambao wanahudumiwa katika hospitali hii ya wilaya ya Lushoto. Je, labda kuna mgonjwa mwenye nafuu yoyote ambaye amejumuika pamoja na nyie?
Hapana, hatukuchukua wagonjwa. Hatukuchukua wagonjwa, tumekuja tu kama wadau kufanya usafi katika eneo la hospitali.
Naam, kuelekea siku ya kilele cha siku ya wanawake duniani ambayo ni kesho tarehe 8 mwezi wa tatu. Je, ni kipi ambacho unaweza ukawaambia kina mama ambao wanakutazama ama kukusikia sasa hivi na nini ambacho unaweza kumwambia mama pale nyumbani?
Sisi kwanza tunaomba tu washiriki kwenye ile siku ambayo itafanyika katika kata ya Lunguza, na kule kutakuwa kuna mgeni rasmi ambaye atatoa ujumbe kwa wanawake. Lakini wanawake wanatakiwa watumie siku hizi katika kuelezea mafanikio na changamoto zao na kuuliza maswali mbalimbali ambayo wanahitaji majibu yao. Kwenye siku hizi ndio ambazo huwa mara nyingi zinatumika kitaifa kupeleka ujumbe kwa matatizo yao na mafanikio yao. Kwa hiyo nawasihi sana wale ambao wana nafasi washiriki kule, lakini ambao hawana nafasi basi wataona kupitia vyombo vya habari.
Sawa. Na mbali na hilo, ni nafasi gani ambayo unampatia mama pale nyumbani juu ya siku ya wanawake?
Kwanza mimi namruhusu, hilo la kwanza, namruhusu aende kushiriki. Lakini pili, na vile vile na wajibu wake, namwachia kwenye wajibu wake atekeleze wajibu wake. Simzuii kutekeleza wajibu wake kama mwanamke. Wanawake wana wajibu mwingi sana, na wanawake katika nyumba, yani nyumba bila mwanamke sio nyumba. Kwa hiyo mimi namwachia free sana katika mambo yote yanayohusiana na wanawake.
Sawa, ujumbe wako kwa jamii juu ya siku ya wanawake?
Ujumbe kwa jamii, naomba tu wanaume wenzangu waachie wakina mama waende wakasherehekee siku yao, lakini pale ambapo kuna uwezekano wa kuwawezesha basi wawezeshe ili nao waweze kujiinua kiuchumi.
Kwa kushiriki katika Usafi katika jengo hili la mama na mtoto kwetu ni hamasa kwamba sasa wamama na watoto watakuwa katika hali nzuri ya usalama, kwa sababu jengo hili limejengwa kwa sababu yao. Mama atakapofika hapa hatakuwa anapata shida mbalimbali ambazo labda pengine alitakiwa aende sehemu fulani, atoke jengo moja aende jengo lingine, lakini mama akifika jengo hili huduma zake zote mama zitakamilika mahali hapa, na panasafishwa ili paweze kuwa mahali salama kwa ajili ya mama na mtoto.
Ni kwa nini jengo la mama na mtoto na sio jengo la kina baba?
Ni kwa ajili ya mama na mtoto. Tunalo jengo lingine kule ambalo linajumuisha baba, mama na mtoto, lakini hili limewekwa mahususi kwa ajili ya mama anapokuja akiwa tayari ni mjamzito, wakati wa kujifungua na anapokuwa na mtoto mdogo kwa wakati huo, kwamba zile huduma zote za uzazi sasa kipindi kile cha kujifungua zinapatikana hapa, lakini zile huduma za mahudhurio ya kliniki na mambo mengine baba anajumuishwa katika jengo lingine kule.
Una wito gani kwa wale wananchi wa wilaya ya Lushoto ambao bado wana imani potofu dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake?
Wito wangu ni kwamba watu wote waheshimiane. Aheshimiwe mama kwa sababu mama ndio sababu ya sisi wengine wote kuwepo. Manake kama mama asingepata heshima ipasayo, pengine usingekuwepo wewe, asingekuwepo na mtu mwingine. Kwa hiyo heshima kwa mama ikiwepo, mama akiondolewa unyanyasaji, mama akiheshimiwa na kuthaminiwa, mama huyu ataishi kwa maisha ya furaha, ambayo maisha ya furaha yale yenyewe akiyapata. Kile kipindi cha mama kuwa na ujauzito na mtoto, mtoto anaandaliwa tangu akiwa tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo furaha ya mama, yani amani anayoipata mama itasababisha kuzaliwa pia mtoto aliye na afya bora na atakayekuwa kwenye akili na kimo kizuri.
Ali Rashid Hoza almaarufu Bwanga. Mimi ni naibu katibu idara ya elimu msingi na sekondari pamoja na vyuo vikuu SMAUJATA mkoa wa Tanga. Leo ni siku ya usafi kuelekea siku ya wanawake duniani hapo kesho tarehe 8. Tuko hapa katika jengo la mama na mtoto katika kufanya usafi ili kuweza kusapoti. Lengo kuu ni kusapoti akina mama ili kusudi hawa akina mama waweze kuelewa nini maana ya siku ya wanawake.
Naam, wewe ukiwa kama shujaa wa kupambana na kuzuia unyanyasaji, je, fursa hiyo ya kuelekea siku ya wanawake unaichukulia vipi?
Ndio. Mimi naichukulia sehemu ni kubwa sana kwa sababu ni katika unyanyasaji wa kijinsia wanawake pia wapo. Wapo kwa sababu gani? Wananyanyaswa na kina baba pamoja na waume zao. Kwa hiyo naichukulia hiyo ni siku ambayo kuweza kwenda kuwaelimisha au kupata elimu ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa sababu vile vile SMAUJATA wilaya Lushoto imealikwa katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani.
Sawa, upo katika kitengo cha elimu katika ngazi ya msingi, sekondari na vyuo kwa SMAUJATA wilaya ya Lushoto.
Ndio.
Sasa una wahitaji wanafunzi wa ngazi hizo zote za kielimu katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, hususan wanafunzi wa kike.
Mimi sipo Lushoto, nipo mkoa, lakini makazi yangu ni Lushoto.
Naam.
Katika kuhitaji watoto wa kike ni muhimu zaidi kwa sababu matokeo mengi au matukio mengi yanatokea katika upande wa watoto wa kike, ina maana msingi na sekondari pamoja na vyuo vile vile. Kwa hiyo wanapata unyanyasaji. Kwa hiyo ni muhimu na wenyewe pia kuhudhuria ili waweze kupata nini? Kupata hiyo elimu, kwa sababu elimu itatolewa.
Na kwa upande wa mama wa watoto wako pale nyumbani pamoja na dada ama wadogo zako wa kike, unawaambia nini?
Wadogo zangu naambia kwamba wenyewe pia wawe mashujaa. Kwa sababu gani? Hili jambo ni letu sote, sio la kina mama tu au sio la kina baba tu, ni letu sote.